Baadhi ya wafanyabiashara kutoka Jimbo la Tanganyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wale wa mkoa wa Kigoma hapa nchini wamesema urasimu na mrundikano wa kodi bado vimeendelea kuwa kikwazo katika bandari za Kigoma na Dar es Salaam na kukwamisha masuala ya ustawi wa biashara kwa nchi hizo mbili jirani. Wamesema hayo katika kikao maalum baada ya ujumbe wa waziri wa biashara na waziri wa uchukuzi pamoja na mwakilishi wa wafanyabiashara toka Jimbo la Tanganyika huko Kongo, wakiambatana pamoja na balozi wa Tanzania nchini DRC Luteni Jenerali mstaafu Paul Melia, na kukutana na wafanyabiashara huko Kigoma wakiongozwa na mkuu wa mkoa Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga. Taarifa zaidi na Jacob Ruviro kutoka mkoani Kigoma.
Kikao hiki cha diplomasia ya uchumi inahusisha nchi mbili, Tanzania na Kongo, ikihusisha maeneo ya Jimbo la Tanganyika pamoja na mkoa wa Kigoma. Awali kabisa ilianza kwa wawakilishi kutoka Jimbo la Tanganyika nchini Kongo, kwa maana ya waziri wa biashara pamoja na mwenyekiti wa jumuiya ya biashara kuzungumzia kero ambazo zimekuwa zikiwakumba na kuwakatisha tamaa
Da ili tupate behewa kwa wastani kwa wakati unavyofaa. Kwa maana unaweza kuomba behewa 10. Leo umepewa behewa 2. Baada ya wiki na ile behewa 2 umepewa una masaa 24 ili upakie. Badala ya wiki wanakupa zingine 3. Zile zinapakia zinaondoka. Badala ya wiki wanakupa zingine 3. Unaweza kumaliza mwezi mzima kwa kupata behewa 10 Kariakoo. Kule ndio tukachukua biashara vyote. Sasa hivi sawa sawa na kusema kuna matatizo madogo madogo ambayo yanafanya wafanyabiashara leo wasije Tanzania.
Boreshe, tu ameliore, tuendeleshe vizuri, na katika kuboresha huko nitawaomba muwe na turahisishia sana kwa fake hasikie furaha ya kwa nikiwa Tanzania, hata nikiwa na pesa, hata nikifanya niko free.
Wafanyabiashara wa mkoa wa Kigoma wanaofanya shughuli zao katika nchi ya Kongo nao wameelezea baadhi ya kadhia ambazo zimekuwa zikiwakumba.
Kumekuwa na mabadiliko katika sheria ya madini ya 2010 ambayo yanatuhitaji sisi tupate export permit kutoka wizarani ndio tuweze kuexport salt. Sasa hiyo zamani ilikuwa inatendeka katika ofisi ya biashara, ofisi ya madini hapo hapo Kigoma. Wakija tu wana deposit, siku ya pili ya tatu wanachukua. Sasa hivi inachukua angalau minimum 12 days mpaka wapate hiyo chumvi.
Shida iliyopo ni benki. Benki sio rafiki, kwa hiyo inakulazimu utembee na fedha zako mkononi. Sasa unapofika pale wanapokagua na wanakukuta una zaidi ya dola 10,000 mfano, wanakuambia hizi ambazo zimezidi zibaki. Sasa unashindwa kufanya biashara kwa uhuru.
Balozi wa Tanzania nchini Kongo, huyu ni Luteni Jenerali mstaafu Paul Ignace Mlela, ambaye amezungumzia swala zima la kuhakikisha hizi changamoto zinashughulikiwa na kila nchi itumie fursa ya maeneo ya mwenzake kujinufaisha kibiashara.
Fursa Kongo ni nyingi na zinaendelea kuwa kubwa. Hizi changamoto ni za muda tu, zitapita, lakini kubwa ni kwamba tuthubutu.
Sisi tunaamini penye changamoto zikichukuliwa hatua, basi uwezekano wa biashara baina ya mikoa yetu na pengine nchi zetu itapanda zaidi.
Kimsingi wanasema utekelezaji wa hayo yaliyoamuliwa leo unaweza ukaleta manufaa na kuongeza tija katika biashara baina ya pande hizi mbili. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.